Ladies and gentlemen, just to remind you, we are on Men and Women of the Year Awards 2021-2022. We have already first and saw the first group ya watu walioshinda. Sasa hivi tunakwenda katika second category ya awards. Asante sana kwa wewe kuja, asante sana. Kumbuka nimekuambia awards hizi ni kwa sababu tunaku appreciate, tunakupenda. Kuna vitu vingi unaweza ukawa unafanya na usijue kwamba kuna watu wanatazama. Kwa hiyo Dina Marios pamoja na fans wake wale wanaompenda wameona wakupatie tuzo hizi. Tuzo hizi sio za upendeleo, ni za kwako wewe ambaye ulichagua na kuhakikisha kwamba umechagua yule aliye sahihi. Ladies and gentlemen, I'm going now to start the first awards ambazo si nyingine ni Social Activities Awards ambaye itapewa au kutuzwa na Pastor Rose Shaboka. Jessica and team, please bring the Social Activity Awards.
Social Activist 2021. Social Activist 2021. Litafo Foundation.
All right, ladies and gentlemen, Litafo Foundation, taasisi ya Living Together Autistic Foundation inayohusisha na watu wenye usonji, watoto na watu wazima katika kuelimisha jamii juu ya usonji. Taasisi imefanikiwa kuwa na vikundi katika mitandao ya kijamii inayosaidia wazazi wenye watoto wenye usonji na wataalamu katika kushauriana mbinu na namna ya kuishi na kuhudumia watoto wenye usonji. Ladies and gentlemen, naomba nikuletee kwako Litafo Foundation akipewa award hii na Pastor Rose Shaboka.
Social Activist 2021.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mbona mmenuna? Kwanza kabisa napenda kusema mmependeza. Mimi kwa majina yangu naitwa Injinia Shangwe Mgaya. Nimetoka Mwanza, ni mkurugenzi wa taasisi ya Litafo. Litafo kirefu chake ni Living Together Autistic Foundation. Najua ni changamoto mpya kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni mama mwenye mtoto mwenye usonji, ana miaka 10. Kwa hiyo hii awadi leo naidedicate kwa mtoto wangu mwenye usonji, anaitwa Daniel, ana miaka 10. Ni changamoto ngumu kweli kweli. Nimepitia mambo mengi kama mama. Ukiangalia mimi profession yangu ni engineer, lakini leo naongelea usonji, ni vitu viwili tofauti. Lakini nilimaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2010. Mungu akanipa neema ya kupata huyu mtoto mwaka 2011. Na baada ya hapo alipofika miaka 3 alikuwa hawezi kuzungumza, wadada wa kazi hawawezi kukaa naye, na mimi nilikuwa kipindi hicho naishi Dar es Salaam, sina mtu wa kumwachia, vurugu ni nyingi. Lakini kabla ya yote, najua utakuwa unajiuliza usonji ni nini. Usonji ni changamoto ambayo iko kwenye mfumo wa fahamu, inampelekea mtoto kushindwa mazingira matatu: kuwasiliana, kuchangamana na wenzie na kuzoea mazingira mapya. Nyie ni kina mama, mnazaa, na najua wapo akina baba hapa wanazalisha. Kesho na kesho kutwa ukakutana na hii changamoto, usije ukauliza ni nini. Mtoto unashangaa nafika hawezi kukutazama usoni, mtoto vurugu, hamuelewani, yani ni tafulani. Mimi nimehangaika, alipofika miaka 4, uzuri nilikuwa huku Dar es Salaam, kila hospitali ninayoenda wananiambia mtoto hawajui changamoto yake.
Lakini nashukuru nilikutana na Dr. Wakindi, ndipo aliponiambia hii changamoto, na kwa kweli kutokana na changamoto nilizopitia ilifikia point hadi kazi walinifukuza kwa sababu nilikuwa siwezi hata mtu wa kumwachia mtoto kwa zile vurugu na changamoto ambazo anakuwa nazo. Najua yuko Dr. Isaac Maro pale. Yeye ni baba na mtoto pia mwenye usonji. Amekuwa balozi mkubwa wa hii changamoto ya usonji. Nikiongea hapa yeye anaelewa zaidi. Na mimi leo niseme hivi, nashukuru sana kwa Dina Marios kuandaa hiki kitu. Na leo najua nimekutana na Watanzania wengi, huwa nawaona hata Instagram ambao wana followers mamilioni. Hii changamoto ipo, watoto wanazaliwa kila siku. Mimi toka nilivyoanza kusema kwamba na mtoto mwenye usonji, nilikuwa sijui kama hii changamoto ni kubwa kiasi hicho. Wazazi wamekuwa wakinifuata, wanalia, wanalalamika. Mwingine anasema mimi na mtoto mwenye usonji lakini naona aibu kusema. Si unajua kwetu nchi yetu ilivyo, eh? Ukiwa na mtoto mwenye shida unaonekana kama umetoa kafara, eh? Jamani sio? Jamani, hivi kuna mtu ana ujasiri wa kusimama na kusema mtoto wangu ana shida? Yupo? Madam, kwa kweli mimi nilijitoa muhanga, nilianza kuposti Facebook bila kuogopa mtu. Kuna kipindi kweli mamangu mzazi akaniambia, sasa wewe kwa nini unatangaza, imekuwa matangazo? Nikamwambia ni hapa hamna mfisha uchi azai. Nitatangaza na najua kupitia hiki nitasaidia mamilioni ya watu. Na wewe leo uliyekuja hapa, najua yani usonji ni ulemavu usioonekana. Ukimuona mtoto physically, ukimwangalia yuko fiti kabisa, lakini ukiangalia kuna vitu anavifanya unajua kabisa hapa kuna shida. Na nimekuwa nikiongea na watu wengi, unaweza ukamkuta mtoto kwa sababu wenyewe hawajui hatari. Mimi wa kwangu saa nyingine huwa anatoroka nyumbani, anaenda sehemu isiyojulikana. Anaweza akaenda hata katikati ya barabara na ameshanusurika na ajali si chini ya mara 10. Hiki kitu ambacho kilisababisha mimi niache kabisa kufanya chochote. Kuna kipindi nilikuwa nachanganyikiwa na kuwa kama mweu. Ni changamoto ipo. Na sisi ni wazazi. Naomba tuwe mabalozi huko majumbani. Usiwe na mdomo wa kutamka kwamba ukiona mtoto mwenye changamoto ukasema huyu mtoto labda amelogwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru sana Dina Marios leo kwa kuandaa kitu hiki kikubwa. Huyu mama tuendelee kumuombea, anafanya vitu vikubwa. Na leo nashukuru Mungu watu wote ambao wameweza kupambana. Niwashukuru Women in Business ambao walikuwa watu wa kwanza kunipa tuzo hii mwaka huu mwishoni, ambao wao walisababisha watu waanze kunijua. Si unajua Mwanza ukirekodi kipindi baada ya siku 3 ndio unasikika kwenye redio. Kwa hiyo ilikuwa ni shida hata kufahamika, lakini leo nasimama hapa Dar es Salaam kwa sababu ya hawa watu ambao waliweza kutangaza, na najua kuna mamilioni ya watu wataendelea kufuatilia na kujifunza. Sitaficha, nimeandika kitabu, naomba hicho kitabu madam, cha safari yangu na mtoto mwenye usonji na yale ambayo nimeyapitia. Huyu ni mtoto wangu, nimeamua kuwa sample kwa sababu kiukweli ukisoma cha muhimu inatakiwa ujue kutatua shida zilizoko kwenye jamii. Kwa hiyo niliamua kumchukua mtoto wangu kwa ajili ya kuelezea na yale niliyoyapitia. Mimi nimepitia hadi talaka mahakamani. Wakati nina mimba ya mtoto, huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Wakati nina mimba ya mtoto wa tatu, ilikuwa sintafahamu nyingi kwenye familia. Upande wa wakwe wanasema kwenu ndio mnazaaga wa hivi, mmeleta nuksi. Huku nako wanasema hivi. Story yote nimeandika kwenye hiki kitabu. Hiki kitabu kinapatikana kwa shilingi 20,000. Unavoniona mimi nimeachwa ni Msimbe. Kule Mwanza wanasema Msimbe. Msimbe ni mwanamke mkubwa asiye na mme. Mpo Wasimbe! Woo, Faiza. Kwa hiyo niseme hivi kwamba wapendwa, unavoniona mimi ni Msimbe nimeachwa kwa sababu ya mtoto mwenye usonji. Kuna mamilioni ya wanawake wenye watoto wenye usonji ambao wamekimbiwa na waume zao. Wamama hawa nimekuwa toka nilivyoanza kuwahudumia. Wengine juzi nilikuwa na kisa kimoja Kivule, mama mmoja akanipigia simu akasema, dada, nasikia unasaidia na mtoto mwenye usonji, nimekatwa panga na mme wangu kwa sababu ya mtoto wangu.
Kanisa limemchukua kwenda kuishi nyumbani kwake. Kwa hiyo sasa baadaye ikatakiwa tumsaidie apate bima ya afya. Namba 2, aweze kupata makazi. Kwa hiyo ukinunua hiki kitabu utasapoti movement zote kwa ajili ya kusaidia watu wenye usonji.
Asante sana.
Wako wengi, asante.
Asante sana mama, Mungu akubariki. Naomba makofi kwake tafadhali. She's done a great job. Thank you so much, mami. Mungu aendelee kukubariki. Endelea kuifanya kazi. Ladies and gentlemen, I'm going to the second category. Second category ni award inayokwenda kwa Positive Transformation Award itakayopewa na mwanadada Shilole ataitoa. Positive Transformation Award, category number 2.
Positive Transformation Award 2021. Lulu Nation Foundation.
Congratulations. Congratulations, Lulu Nation Foundation. Ni foundation ambayo imejikita kusaidia wahitaji, wagonjwa na watu wenye mahitaji maalum, iliyoanzishwa na Shamsa Lazaro Masi. Hadi sasa imesaidia watu wengi wenye uhitaji na kushirikiana na followers wake katika mitandao ya kijamii. Hongera sana Lulu Nation Foundation. Naomba makofi kwake tafadhali. Makofi, makofi. Anapewa tuzo yake na dada Shilole. Beautiful. Picha zipigwe. Congratulations Lulu. Keep going. Keep going. Tafadhali karibu.
Kiukweli hii ni mara yangu ya kwanza kupewa tuzo. Ninaomba mnisaidie kitu kimoja, tukio moja dogo tu, dogo sana, kwa sababu kazi ninayofanya sio kwa nguvu zangu. Ninaomba mnisaidie kumpigia Mungu aliyenipa kibali cha kufanya kazi hii makofi. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Shamsa Lazaro Mmasi, ni mkurugenzi wa Lulu Nation Foundation. Kikweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kuwa hapa usiku wa leo. Pili, namshukuru Dina Marios, followers wake na masponsa wote waliosponsor hii sio foundation. Naishiwa maneno, furaha imezidi. Tatu, namshukuru baba watoto wangu, kipenzi cha moyo wangu, kwa kusimama na mimi. Yeye ndo amefanya mimi kuwa hivi nilivyo leo. Baba B, nakupenda sana mpenzi wangu. Nawashukuru followers wangu wa Lulu Nation, Lulu Nation Foundation. Mungu awabariki. Hii tuzo mimi ni mwakilishi tu, lakini tuzo ni ya kwenu nyie. Naombeni muendelee kunisapoti na Mungu awabariki sana.
Amen. Naomba makofi kwa Lulu Nation. Lulu Nation, God bless you. Keep moving forward. The world is watching. Ladies and gentlemen, I'm moving forward to category number 3. Category number 3 ni Positive Transformation Award itakayotolewa na mwanadada Kajala. Positive Transformation Award itakayotolewa na mwanadada Kajala. Jessica.
Positive Transformation Award 2021. Positive Transformation Award 2021. Glory Welfare Organization.
All right. Imekwenda kwake Gladi Welfare Organization. Ni shirika lisilo la kiserikali ambalo ni zao la mtandao wa kijamii lililojikita katika kusaidia jamii katika sekta ya biashara, katika sekta ya afya, elimu na kuwezesha kaya maskini, ambapo awali ilikuwa ni page iliyotambulika Katibu wa Umbea. Okay, Katibu wa Umbea na kubadilika kuwa Katibu wa Jamii. Ladies and gentlemen, I bring to you Gladi Welfare Organization. Karibu na hongera sana.
Nakosa cha kusema kwa kweli, ila namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kuonekana. Pili, naomba nimshukuru Dada Dina kwa sababu kwa namna hii ameniongezea nguvu ya kusonga mbele zaidi, japokuwa changamoto ni nyingi, lakini nimeamini leo kwamba kuna watu wananiona kile ninachokifanya kwamba ni chema. Pili, naomba nishukuru familia yangu na followers wangu ambao wamekuwa wakinisupport siku zote, kwa sababu ndio main sponsors wa kazi zangu ambazo nazifanya. Nawapenda sana.
Asante sana mama, the world is watching. God bless you. Keep moving forward. Ladies and gentlemen, I'm moving forward to category number 4. Achiever Award itakayogawiwa na Dada Dora. Ladies and gentlemen, Achievers Award itakayogawiwa na Dada Dora. Jessica.
Achiever Award 2021.
Oh, Dora, you look so beautiful, mama. Beautiful.
Achiever Award 2021. Sada's Choice.
Sada's Choice. Hongera sana mwanadada Sada's Choice. Anajihusisha na mapambo ya kumbi za sherehe mbalimbali. Ni mbunifu na ana huduma nzuri kwa wateja wake. Ni mfanyabiashara anayekuwa katika taaluma yake ya upambaji. Anampendezesha shughuli nyingi za watu wa kabila mbalimbali. Ladies and gentlemen, I bring to you the Achievers Award that is going to Sada's Choice. Beautiful. Hongera sana Sada. God bless you. Dora, asante.
Habari mabibi na mabwana, sijui ipo chini, yaani sijui nisemeje, kwa sababu sikujua na sikutegemea kama nitapata hii tuzo. Kwa I'm speechless, sina cha kuongea, ila asante sana dada Dina, na kushukuru sana sana sana, napambana sana mpaka umeona niweze kupata hii tuzo. Nitazidi kupambana zaidi ya hapa. Mimi ni Sada's Choice na deal na decoration pamoja na decor yote unayoiona hii nimesimamia mimi na kila kitu unachoona hapa. Asanteni.
Congratulations, Sada. Sada, the world is watching. Go forward and keep moving. Ladies and gentlemen, I'm moving to category number 5. This category is Outstanding Brand of the Year. Outstanding Brand of the Year itakayogawiwa ambayo ataitoa Sofia Amani. Sofia Amani atatoa tuzo ya Outstanding Brand of the Year.
Outstanding Brand of the Year. Outstanding Brand of the Year. Lavi Products.
Lavi Product ni brandi iliyoanzishwa na binti wa Kitanzania, mwanamitindo aitwaye Flaviana Matata, ambayo imejitosheleza umaarufu kwa kutengeneza rangi pamoja na bidhaa za kucha zenye ubora na mvuto wa urembo wa kucha. Vile vile imetengeneza bidhaa nyingine mbalimbali kama taulo za kike, mishumaa na kadhalika. Ladies and gentlemen, I bring to you Lavi Brand ambaye ni Outstanding Brand of the Year. Makofi kwa Flaviana Matata.
Habari za jioni.
Mimi kwa majina naitwa Nasra Bernard Msekwa. Naomba kwa niaba ya Flaviana Matata na timu nzima ya Lavy ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii na kwa kutuweka hapa jioni ya leo. Lakini pia Flaviana amenipa ujumbe wenu. Amesema mtamria radhi kwa sababu ameshindwa kujumuika na sisi jioni ya leo kwa sababu ya kibinadamu ambazo zilimradhimu aende aka-attend yeye binafsi, na ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kumuwakilisha na timu nzima. Kwa ambao hamtufahamu, lakini najua watu wengi sana mnatujua. Sisi ni Lavy. Lavy is a brand, brandi kubwa kama alivyosema dada Dina, ambayo inajihusisha na nail care products na sanitary pads. Nikisema nail care products namaanisha rangi za kucha, urembo wa kina dada unaohusisha na kujitengeneza kucha, na nikisema sanitary pads namaanisha pedi ama taulo za kike. Mimi Lavy huwa naiona kama jamii. Nikisema Lavy naiona jamii kwa sababu tumekuwa tukijihusisha sana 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 kwa jamii kwenye upande zote mbili, kwenye nail care products na kwenye sanitary pads. Nikisema kwenye nail care products namaanisha tumekuwa tukihakikisha kila mwaka tuna wanafunzi 6 ambao tunawapa mafunzo ya kutengeneza kucha bure, kuhakikisha kwamba wanaweza kujikwamua kimaisha. Sisi Tanzania tunafahamu kwamba tuna changamoto ya ajira, kwa hivyo tumejitahidi kwa uwezo wetu huo kwamba kila mwaka tunafundisha wanafunzi 6 mafunzo ya utengenezaji kucha. Ni kwa mabinti tu, kwa sababu tumeona hiyo industry na watoto wa kiume sana. Na kwenye sanitary pads, kwa uwezo mdogo ambao tunaweza kuupata, 10% ambayo inapatikana kwenye mauzo ya sanitary pads tunairudisha kwa jamii, kwa wale mabinti ambao hawawezi kujikimu kupata hizo taulo. Kwa hivyo tumeweza kufikia watoto 36,000. Ni wachache bado kutokana na wingi wa watoto wetu ambao wako kwenye mazingira magumu, lakini tunajitahidi na tunategemea watu wengine ambao mko hapa mnatusikiliza mtatuunga mkono. Asanteni sana sana sana. Endeleeni kusapoti Lavy na sisi tutaendelea kuwapatia kilicho bora kwa ajili yenu, kwa afya za uzazi. Asanteni sana, tunawapenda.
Asante sana, Outstanding Brand of the Year, Lavy. We love you, we appreciate you. Ladies and gentlemen, I'm moving forward to category number 6, and this is none other than Cosmetic Champion of the Year. Cosmetic Champion of the Year inagawiwa na mwanadada Faiza Ali. Faiza Ali atakuja kutoa hii awards. Jessica.
Cosmetics Champions Award. Cosmetics Champions Award. Joanne Johanna, Director Joanne.
Oh yes. Hongera sana, hongera sana dada director Johanna ambaye umekuwa mshindi wa Cosmetic Champion Awards. Mwanadada huyu ni mbunifu, ni mchapakazi, ni mfanyabiashara mkubwa wa bidhaa za vipodozi. Amewapa hamasa vijana wengi na amewapa ajira vijana wengi katika sekta nzima ya biashara. Hongera sana dada director Joanne Johanna. Beautiful. Ladies and gentlemen, I present to you the winner, the award winner of Cosmetic Champion Award. Her name is Director Joanne Johanna. Makofi tafadhali. Director, karibu sana.
Asante baby.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Johanna Johannes, wengi mnanifahamu kama Director Joan, na nahusika na biashara ya vipodozi, na tuna vipodozi kama Wix Products ambazo zimeweza kufanya vizuri sana na pia zimeweza kuwasaidia wadada wengi, zimetoa ajira kwa wadada wengi. Wasichana wengi wamekuwa labda hawana biashara, wanafikiria kwamba biashara mpaka uwe na duka ndio uweze kufanya biashara, lakini sivyo. Siku hizi biashara iko kwenye mtandao. Kwa hiyo tumeweza kuwasaidia wadada wengi, wameweza kufanya biashara na wanafanya biashara vizuri tu. Napenda kumshukuru sana Dina Marios kwa kuweza kutuona sisi pia. Nasema asante sana, nashukuru sana. Hii tuzo nimeipata kwa sababu ya watu wa Instagram. Nawashukuru, nawapenda na nasema muendelee kutusapoti, tuzidi kufanya vizuri. Asanteni.
Director Joanne, congratulations. Keep moving forward. The world is watching you. Ladies and gentlemen, we still are carrying on giving awards. It is my hope that you're not tired. Do enjoy your dinner. Do enjoy your drink, and let's have fun by celebrating other people. Ladies and gentlemen, I'm moving to category number 7. Category number 7, Social Activist Award, Man of Inspiration Award. Kategori hii itatolewa na Vanessa JSG. Jessica.
Golden Man Award. Golden Man Award. Godlisten Malisa.
Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana Godlisten Malisa. Huyu bwana ni mwanahabari, ni mtaalamu wa mabadiliko ya tabia, yani social behavior change communication. Anatumia mtandao wa kijamii kutatua changamoto mbalimbali za Watanzania katika afya, elimu na changamoto za kiuchumi. Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, watu wengi wamepata matabibu ndani na nje ya nchi. Ladies and gentlemen, allow me to bring to you Godlisten Malisa. Godlisten Malisa as a social activist award. Congratulations, sir. Karibu sana.
Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Natumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili kuwashukuru wote ambao wameona umuhimu wa kupata tuzo hii, lakini tatu kuwashukuru wale ambao tumekuwa tukishirikiana kuwezesha Watanzania mbalimbali kwenye changamoto ambazo zinawakabili. Kwa hiyo naomba niitambue familia ya Gifted Heart ambayo imenisindikiza hapa ukumbini popote ilipo, naomba wasimame. Mungu awabariki sana. Naomba nitambue uwepo wa wazazi wangu pamoja na ndugu zangu ambao wamesafiri kutoka Moshi kuja hapa kwa ajili ya tuzo hii. Mungu awabariki sana. Zaidi ya yote niombe tuendelee kushirikiana kuendelea kusaidia changamoto mbalimbali za jamii ambazo zinatukabili. Asanteni sana.
Asante sana kaka, Mungu akubariki sana. Naomba makofi, naona makofi hayatoshi. Ladies and gentlemen, I'm moving forward to category number 8. Category number 8 itatolewa na Dickson Ponela. Hii category ni Golden Woman of the Year, Golden Woman Award. Ladies and gentlemen, I present to you the Golden Woman Award.
Golden Woman of the Year, 2021. Golden Woman of the Year 2021. Lamata Leah.
Ladies and gentlemen, I present to you Golden Woman Award to Lamata Leah. She ni director, mwandishi wa stories, the storyteller, ni script writer, ni mbunifu mwenye uthubutu. Alianza sanaa mwaka 2028 hadi sasa amefanikiwa kutengeneza na kusimulia story katika movie 70, ambapo uhodari wake zaidi umetambulika na kujulikana sana katika series iliyofanya mambo ya ajabu na mazuri kabisa, Jua Kali na Kapuni. Pia ni mmiliki wa kampuni ya Lamata Village Entertainment. Ladies and gentlemen, I bring to you the winner of the Golden Award ambaye si mwingine ni Lamata. Makofi kwake.
Yeah. Yeah, mi naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru pia Dina Marios kwa kitu alichokifanya kwangu ni kikubwa sana, na naweza kusema hii tuzo ni kwa ajili ya wanawake wote wanaojituma, wanawake wote wanaojituma iende kwao. Nashukuru timu Jua Kali. Yeah, nashukuru DSTV, Maisha Magic Bongo wamenifanya leo niwe mwanamke wa dhahabu.
Hongera sana Melissa. Tanzania inakuangalia mama, Tanzania inakutazama and we're proud of you. Hongera, keep shining. Ladies and gentlemen, I'm moving to category number 9. Category number 9 itagawiwa, itatolewa na GSG. Narudisha tena GSG, naomba urudi ugawe hii category ambayo ni Social Activist Award. Ladies and gentlemen, I bring to you the Social Activist Award. Social Activist Awards ikigawiwa na JCG. Jessica.
Social Activist of the Year Award. Social Activist of the Year Award. Godlisten Malisa.
Unajua kabisa vitu anavyovifanya, ni mtaalamu wa mabadiliko ya tabia, yani social and behavior change. Anatumia mitandao ya kijamii kutatua changamoto mbalimbali za Watanzania kama afya, elimu na changamoto. Ladies and gentlemen, I bring to you Godlisten Malisa once again. Makofi kwake tena. Congratulations, sir.
Nimeshazungumza, kwa hiyo naomba tu kwa kifupi niseme kwamba kupitia mitandao ya kijamii tumesaidia watu wengi, lakini miongoni mwa hao watu ambao tumegusa maisha yao kuna ambao wamekuja hapa kunisindikiza. Kwa hiyo naomba hii tuzo nitoe maalum kwa ajili yao, na kwa kipekee nitambue uwepo wa mmoja wao ambaye ni ndugu yetu Amon. Yeye alipata saratani ya mguu kule Mbinga, Songea. Tukamsaidia kutoka Mbinga akaja Dar es Salaam, akafanyiwa upasuaji, akakatwa mguu, na tukamsaidia kupata bajaji kwa ajili ya kujiendeshea maisha yake na kupata kipato. Kwa hiyo naomba yeye aje kwa niaba ya wengine apokee tuzo hii kwa heshima ya Gifted Heart Foundation. Na wote ambao mna support kupitia mitandao ya kijamii, Team Jerojero, Mungu awabariki sana.
Anayekuja kupokea hiyo award, tafadhali naomba aje kama alivyotajwa ili tuweze kupata picha. Makofi kwake, ladies and gentlemen. Beautiful.
Makofi tena. This is beautiful. This is quite inspiring. Karibu sana. DJ, naomba warudishe tafadhali. Okay, asante. Makofi kwao. Ladies and gentlemen, allow me to present to you category number 10. Category number 10 itagawiwa kwa uzito wake na mwanadada Dina Marios. Dina, tafadhali naomba uje ugawe tuzo hii. Ladies and gentlemen, Woman of Inspiration Award. Woman of Inspiration Award being given by the lady herself, Dina Marios.
Woman of Inspiration Award 2021. Woman of Inspiration Award 2021. Zamaradi Mketema.
Makofi kwa dada Zamaradi. Ladies and gentlemen, Zamaradi Mketema ni CEO wa Zamaradi Media Limited, ni mwanzilishi wa Mutual Star 77, ni mwanzilishi wa Wonder Woman Events, ni mwanahabari, ni mbunifu, ni mhamasishaji, ni mwandishi, ni mjasiriamali, ni mke mmoja wa mume mmoja na watoto wanne. Ladies and gentlemen, I present to you the Woman Inspiration Award to Zamaradi
Food and Beverage Award 2021. Chef Kile.
Shakila.
Ngane zigcwele iskem sami siphelele, cela ningithelele noma yisavana nyana.
Hongera sana. Hongera sana.
Izingane zigcwele iskem sami
Chef Kile ni mfanyabiashara mkubwa wa chakula, ni mbunifu. Chakula chake kinapendwa na wengi. Ameleta hamasa kubwa katika kufanya kazi yake, especially katika kuchoma nyama. Chef Kile, tunakukubali. God bless you.
akafuna ukulala awungephathi uzolala uzolala nana ubedansa phezu kwetafula lapha Alexandra.
All right, all right, all right, my friend. This is your friend Papa Kile. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, mimi ninaamini katika upendo.
Kwa hivyo niseme nawapendeni ninyi nyote na washukuru ninyi nyote. Asanteni sana.
Congratulations, Chef Kile. Msosi wako tunauelewa sana. God bless you. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, ninatamani kuendelea kugawa tuzo, lakini naomba tupumzike kidogo, tuendelee kula, tuendelee kunywa, and the dance floor is open. Ninakuletea kwako the B Band wakufurahishe kidogo, alafu nitarudi kwenye category number 3. God bless you. B Band.
Kama ni mapenzi hani, mbona sasa waonekani? Kama ni wapenzi hani, mbona sasa tuonani? Ilikuwa kama hadithi, hadithi tamu ya mapenzi ambayo sasa imefikia mwishoni. Ilikuwa ni mapenzi ya waliowahi kuwa wapenzi, mpaka sasa wamefikia mwishoni. Inaniuma moyoni, lakini nakificha, na tabasamu usoni inanisikitisha. Yule mrembo nilopenda vibaya kanitenda, licha ya mapenzi nilompa, eti leo kanitupa. Kosa nilotenda kwake silijui, ama ni mapenzi ndiyo siyajui, hapa nilipo sijitambui. Yeah. Kama ni mapenzi hani, mbona sasa waonekani? Kama ni wapenzi hani, my sister, mbona sasa tuonani? Yeah. Mana, na ni ngumu kuamini, lakini sina budi, yanipasa niamini. Kusema anaogopa akikumbuka tulipotoka, lakini sina budi, naona visa vimezidi hapo zamani kabla sija, lakini siku hizi miezi inapita lisijajuliwa. Mapenzi ya zamani alinita, siku hizi hatuonani, mara ya mwisho sijui mwezi gani. Kosa nilotenda ama ni mapenzi hapa nilipo, yeah. Mapenzi yanakutesa moyo wangu, moyo wangu, maumivu yanakuumiza, yeah, nafsi yangu, yeah, roho yangu, sogea nikushike mkono, yeah. Give me C. Sogea nikushike mkono, sogea nikushike kiuno, sogea tuongee, tuzungumze. Let's do one more time. Sogea nikushike mkono, sogea nikushike kiuno, sogea tuongee, tuzungumze, nakupenda baby. Siku moja imepita, sogea, sogea, mwezi mmoja umefika, yeah, sogea, sogea, lakini fahamu muda wetu ulikuwa bado hujafika, kwa sababu hao, yeah, magazeti yameandika vitu gani? Ehe, ama zamani uli nona na nani, yeah. Sogea nikushike mkono, sogea nikushike kiuno, sogea tuongee, tuzungumze, nakupenda baby, yeah. Sogea tuongee, sogea tuzungumze baby, sogea tuongee, tuzungumze, yeah, nakupenda baby.
Moja imepita, mwezi mmoja umefikia, yeah. Lakini sioni sababu ya kuwa mbali nawe, kwa sababu nakuota kila siku. Hey, dose malamu. Sura yako naiona kwa glasi ya maji, hasa wakati wa Valentine ya maua. Nikupigie simu upokee, usipopokea nitalia peke yangu chumbani. Yeah. Nikuite jina lako yeah.
Yaka.
Nikuimbie nyimbo za lugha zote. Tole kama la moza la mangola mala wazala mala mata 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 yakala
Tosoloko yaka dawa. Yeke.
iska koto la mata mala bote na yi iska no koma la koma kata mala mwe iska ya to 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 to.
Ayaka. Danger namo yaka maya.
In all my life I pray for someone like you, and I thank God that I finally found you. In all my life.
Muziki ya muziki. I love you everybody. We are here.
This band, the B band, music, music.
Continue. Yaka.